Kuwa tunapoingiza mzigo bandarini umefungua mlango wa kodi za mapato za ndani. Mentality na mawazo ya wafanyabiashara wengi wanajua wakishaingiza mzigo bandarini biashara imeishia pale. Hapana, pale ndo umeingia kuanza kufanya biashara ndani. Kwa hiyo baada ya hapo kuna kodi za ndani ambazo tutakutana nazo, ambazo ni kodi ya mapato, ambayo hiyo inachajiwa kwa faida uliopatikana. Je, faida inapatikanaje? Inapatikana baada ya mauzo kutoa matumizi. Unakuta sasa kwa sababu nyaraka kuanzia chanzo cha kuingia huku bandarini hazikuwa sahihi, na ndio maana zinapelekea hata utoaji wa EFD kutokuwa sahihi.
Nipende kuchukua fursa hii pia kutoa ufafanuzi kidogo, sababu kunawezekana kukawa kuna malalamiko. Tunapopokea mapendekezo ya maboresho ya kisera za kodi kupitia task force, tukayajadili, tukaja kwenye think tank ya maboresho ya kodi pale wizarani, ambapo nashukuru hata mwaka huu Bwana Mbwana atakubaliana na sisi, serikali imeanza kuwa invite hadi wawakilishi wa wafanyabiashara kwenye midahalo ile, kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki huko nyuma. Kuna baadhi ya mapendekezo waga tunaya classify kama yanasubiri further analysis. Waga tukipokea yale mapendekezo tunaweka katika magrupu manne baada ya dialogue katika task forces. Aidha yamekubaliwa kama yalivyo, yamekubaliwa subject to some adjustment, au yamekataliwa 100% baada ya wataalamu kwenye ile task force kuna hili sio feasible, au kuna mengine tunasema kwamba haya yatakaa pending, tutayafanyia uchambuzi yakinifu.
Wakati mwingine semina kama hizi au makongamano kama haya yakialikwa na mamlaka ya mapato, unaweza usikute hata mtu mmoja. Kwa hiyo tunapopata mtu mwingine, a third party, akafanya hili na sisi tukawa waalikwa, basi tunaona kwamba tumetendewa haki. Pengine mnaweza mkapata testi tofauti tofauti, na hiyo kujenga mahusiano ambayo kila siku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayatafuta sisi watu wa kodi. Yaweza kuwa pengine watu wana mitizamo tofauti, lakini huwa tunatafuta, yani tunatafuta mahusiano, kwa sababu kodi bila mahusiano kati ya msimamizi na mlipa kodi, au taifa hili haliwezi kwenda, taifa lolote duniani haliwezi kusonga mbele.
Ndugu mgeni rasmi, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, sisi ndio tumepewa mandate na serikali ku issue certificate of origin. Ukitaka ku export kitu chochote au biashara yoyote nje ya nchi, ni lazima uje kupata cheti cha uhalisia, ni kama passport ya kuwezesha ukafanya biashara nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunatoa certificate katika soko la AGOA, tunatoa certificate katika soko la China, India, na sasa hivi tunakwenda katika soko la African Continental Free Trade Area. Moja ya ajenda ambazo tulikwenda kuzungumza kule Addis Ababa, Ethiopia, Afrika sasa hivi kwenye soko hili la huru tuko takriban bilioni 1 na milioni 600. Mpaka itakapofika 2030 tuna imani na target ni kuhakikisha kwamba tutafanya biashara ya zero tariff. Kwa ndugu wa Tanzania, tujipange kwa sababu hapo watakuja foreign direct investment nyingi, vitaanzishwa viwanda vingi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tuna produce au tunazalisha bidhaa zenye quality ili tuweze kushindana katika soko hili.
Jambo hili linalohusiana na mambo ya kodi ni jambo moja la muhimu sana. Amezungumza ndugu yangu Stambuli, lakini amezungumza pia mwakilishi wa Commissioner General wa TRA kuhusiana na namna ambavyo mfanyabiashara ni mdau mkubwa sana wa TRA na TRA pia ni mdau mkubwa sana wa wafanyabiashara. Na inapotokea kunakuwa kuna malumbano na mabishano, sasa wenzetu kutoka private sector ambao ni hawa Oasis Service, I mean Financial Services, wanajaribu kuwa kama daraja kati ya TRA na wafanyabiashara katika kuprovide knowledge ama taaluma mbalimbali zinazohusiana na masuala haya ya kikodi.